Brian Otieno Chonjo anaingia nayo mali ile, bado anayo Brian kwake Lokuam, inaguswa kwanza ile, Eliud Lokuam. Kila mtu anaishi kwa anachokiamini. Eliud Lokuam aliyepewa nafasi siku ya leo kwanza kwenye kikosi cha Posta Rangers anawatanguliza mapema kabisa wananyaraka hapa. Alipo Brian Yahama atafurahi kwa anachokifanya Eliud Lokuam. Walianzisha anajitengenezea nafasi kwa Kikale Bulilu Kalwes, naletwa ndani nafasi ile, Eliud Lokuam hii leo ana jambo lake. Tusker FC wameatimba, Tusker FC wameakanyaga, kichapo chao kinaendelea na ni yule yule Eliud Lokuam anakwenda kuadhibu kwa mara nyingine. Wanajiweka mkutano haraka haraka, mkutano wa jamii ambayo ilichangisha karo mtoto akasome. Mtoto amefika Nairobi, ameona sherehe, ameacha masomo. Sasa wanapanga njama za kurudisha hela zao. Anao bado Crispin Rambo Otieno, jaribu kunyanyua kwake Eric Kapaito. Sasa Kapaito, Eric Mugi Kapaito ndio anakuwa mchezaji ambaye anafunga goli la kwanza kwa timu ya Tusker FC msimu mwaka 2025 mwaka 2026. 3-6 kwa sasa. Kwa mchezo siku leo unaozungumziaje coach?
No, kwanza nafurahi sana vile tumepata hizo points tatu, haikuwa ni mechi rahisi. And then si ati nashangaa tulianza kufunga hizo bao mbili, na ukiangalia hizo bao mbili yenyewe tumework hard sana tuzipate. Then tukakuja tukashikilia. Sasa pale kulikuwa na changamoto ni wakati walipofunga bao ya hiyo bao moja, na unapata tulikuwa under a lot of pressure because walikuwa wanatusukuma sana, lakini vijana wangu wakakuja kwa istahimili hiyo pressure na tukakuwa organized tukienda mbele, na more especially wakati hatuna ball tukizuia, na nafikiri hiyo ndio imetusaidia. Alafu na pia zile subs tumefanya.
Naam coach, ni kitu ambacho nilikiona pia katika mchezo wako dhidi ya Mathare United na leo pia kimeweza kujishuhudia. Leo ulikuwa na uongozi wa magoli mawili na moment ilikuwa kwako, lakini kuna muda wachezaji wako ni kama walikuwa wameridhika na mabao mawili ndio baadaye ukaweza kuruhusu goli. Ni kitu ambacho wewe unahisi kinakupatia wasiwasi kwa sababu unapokuwa unarudi chini unampatia mpinzani nguvu ya kuja juu.
No, kitu ile iko ni siwezi kuwa na wasiwasi, manake ni bao tungezuia kama tungekuwa maybe tungekuwa sharp ama tungechangamka, lakini ukiangalia wakati walipofunga hakukuwa na hatari yote kwetu, hakukuwa na hatari yote, na hiyo ni kitu inakuonyesha tulikuwa na shape nzuri sana wakati tulikuwa tunazuia. Alafu pia sub zile tulifanya yenyewe naweza sema zimetusaidia sana. Unajua pia tusisahau Tusker ni timu nzuri, alafu na ni wazoefu. So ukiangalia mpaka sasa hiyo after kufunga au kufunga ya kwanza na wakuongeza yenyewe na kuonyesha yenyewe tumejaribu sana sana sana, especially wakati hatukuwa na mpira.
Naam coach, nahisi ni kitu ambacho umekipata sasa kwenye timu yako kwa ule utatu ambao nilikuwa nataka nikuulize mapema kwa faida ya eneo lako la kati, Kevin Juma Simiyu, Brian Otieno. Kuna partnership nzuri pia tumeona pia kwa Caleb Olilo paka kuweza kuzaa magoli. Hii inakupatia nguvu katika michezo yako ijayo.
Yeah, ukiangalia kwa watu watatu utaona Duang pale Jackson ndiye anamiliki sana hizo mpira. Kevin nataka hata nimekuwa namwambia nataka azidi kufanya kazi. Maanake ukimwangalia kwa City Stars alikuwa anachezesha timu. So hiyo ndio kitu nataka hapa hivi. Lakini ukiangalia huyu kijana Teddy Omondi akiingia, huyu kijana anabadilisha mechi sana. Hata game yetu ya Mathare alibadilisha mechi sana. Bahati mbaya tu amepiga ile mpira ikagonga mwamba, lakini ukiangalia juu ameinua timu hiyo wakati aliingia. So hizo ndio vitu naangalia sana.
Asante sana coach, kila la heri katika mechi zijazo.
Mazee, nashukuru sana na kazi nzuri.
Umetamatika, sio matokeo ambayo ulikuwa umeyatarajia, lakini mwisho wa siku ndivyo ilivyokuwa. Kwa tathmini yako, mchezo wa siku leo umekuwaje coach?
Kwa kweli wachezaji wamejituma, tumejaribu, tulikuwa magoli chini, mbili chini na tukaweza kupata moja, lakini tumeweza kudhibiti mchezo kwa kiwango kikubwa. Lakini unajua matokeo ya mpira ni alama tatu muhimu ndio inahesabiwa. Kwa hivyo ni kuhimiza wachezaji wetu waendelee kuweka bidii because hakuna mechi rahisi, kila mechi ni ngumu. Sasa tumepoteza mechi mbili zikifuatana na haikai vizuri. Tunafaa tujisukume zaidi.
Na coach, ni goli ambalo umeweza kuruhusu kufungwa mapema kabisa kwa mchezo, na hisi hili ndio ambalo limekukwaza na kuharibu hesabu zako za mchezo siku ya leo.
Unasema kweli kwa sababu unaona hiyo ni individual error na ni kitu ambayo tumesema kwa mazoezi na tumefanya, tumerekebisha. Tulijua Posta watafanya vile, wako na speed kwa wings, lakini tumewazindikisha mpaka kwa goli yetu. Kwa hivyo ni jambo ambalo kuendelea mbele lazima tulizingatie sana kama tunataka kulipigania taji.
Na coach, na kwa mabadiliko kwako tumeona umeweza kumleta Francis Oduor baada ya kuumia kwa Erambo na pia ukamleta Iguma. Unahisi pia ilikukwaza kwa sababu ulikosa idadi ya wachezaji ambao wangesaidia katika kwenda kuattack?
Ni kwa kweli unaona Francis mchezaji pia mzuri alienda kuziba lile pengo, lakini Erambo kuumia kwake ilitutoa tactically kwa sababu alikuwa anatupatia ile edge ya kusukuma mpira mbele. Lakini yote tisa, tutakuwa na siku nyingine tena ya kurekebisha. Naam.
Asante sana coach, kila laheri.
Asante.